Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Chanzo kikuu cha mamlaka zote, Anu. Anu ni chanzo kikuu cha mamlaka zote na baba wa Anunnaki. Anu ilikuwa mojawapo ya miungu ya kale zaidi ya pantheoni ya Sumeria na ilichukuliwa kama baba na mfalme wa kwanza wa miungu. Anu anajulikana kama mtangulizi wa Anunnaki wa kale zaidi. Katika hadithi za Sumeria, Anu inamaanisha mbinguni na Anu katika kadi ya miungu wa mbingu. Mungu huyo mwenye nyota, mfalme wa miungu ambaye aliishi pamoja na mkewe aliitwa Ki, Mungu katika Sumeriani, nchi au Anto katika Akkadian, katika maeneo yote ya juu ya anga. Aliaminika kuwa alikuwa na uwezo wa kumshitaki yeyote aliyefanya uhalifu na aliumba nyota kama askari wa kuharibu waovu duniani na sayari nyingine. Hivyo kwa mujibu wa Mungu huyu, waovu wote wataharibiwa na nyota popote walipo. Tabia yake ilikuwa tayari ya kifalme. Mtumishi wake mkuu alikuwa ni Mungu Lablati. Muhimu zaidi, yeye ni baba wa Enlili wa kale kutoka Mesopotamia, mungu wa upepo, hewa, ardhi na zoruba, na mtangulizi wa Anunnaki, chanzo cha juu cha mamlaka yote, mmiliki wa dunia. Anunnaki walionekana kuwa watu wa mbinguni waliokuja duniani maelfu ya miaka iliyopita. Neno Anunnaki likiwa limevunjika linatafasiriwa kama Anu mbinguni, Ana fal, Ki dunia. Kwa maana hiyo ni kwamba wale wanaoshuka kutoka mbinguni kwenda duniani ama kuja duniani. Waandishi wengi leo wanaamini kwamba Anunnaki si miungu wala malaika, bali wanadamu kutoka sayari nyingine za mbali ikiwemo Nibiru. Anunnaki walikuja duniani kuleta teknolojia ya hali ya juu na yenye ujuzi wa fizikia ya juu na uwezo wa kuendesha mawazo ya mashindano ya chini na kuwageuza wanadamu kuwa watumwa wao katika uchimbaji wa dhahabu na mengineyo. Kabla ya ustaarabu wa teknolojia, Anunnaki mmoja akapiga magoti akiwaona kuwa miungu ya mbinguni na uwezo wa kudhibiti mbingu na dunia. Kwa maneno mengine ni kwamba miungu hawa walikuwa wameelezewa kama miungu ya juu kwa sababu walikuwa na teknolojia ambayo mtu wa kale aliyeishi duniani hakuwa na ufahamu nayo. Anunnaki mojawapo ya miungu yenye nguvu zaidi na muhimu zaidi katika pantheoni ya Sumerian, na iliaminika kuwa miungu ya dunia na anga zote. Anunnaki alikuwa mtoto wa Anu na mke wake Ki. Kulingana na Jeremy Black na Anthony Green katika vitabu vyao vya miungu, dhehebu na dalili za Mesopotamia ya kale, dictionary ilionyesha kwamba Anunnaki ulikuwa uzao wa Anu, mungu wa miungu, na mke wake Ki. Mungu Anu hakuwa na mtoto mmoja. Mungu Anu hakuwa na mtoto mmoja Anunnaki tu, bali walikuwepo wengine. Uzao wa Anunnaki ulikuwa na watoto kama ifuatavyo. Alikuwepo Anunnaki An, Enlili, Enki, Ninhursag, Nana, Inanna na Utu. Huo ndio uzao wa Mungu Anu. Wakati sisi tunataja Anunnaki, lakini katika historia za zamani za Sumerian hazielezei miungu hii kama viumbe tu vya uaminifu, lakini inaelezea kuwa ni viumbe wa kibiolojia ya mwili na damu kama binadamu. Miungu hii ilikuwa halisi katika kila mwelekeo wa Sumeria wa zamani. Miungu iliyoishi pamoja na mwanadamu. Viumbe hawa wa mbinguni waliishi maisha yao na waliishiana na watu katika miji ya kale duniani, ikiwemo miji ya Yeriko huko Syria. Walikuwa ni viumbe vya kimwili na vyema walivyokula, walilala, wakafa. Miungu hawa walikuwa wazi kwa macho ya mtu yeyote, kila mtu aliweza kuwaona. Wao waliwapa binadamu maelekezo kama ya kusafiri kwenda mbinguni kwa vyombo vyenye kasi zaidi ya radi. Anu ilichukuliwa kuwa ni miungu ya kale kabisa yenye sherehe ya Sumeria na ilikuwa sehemu ya trio miungu mikubwa pamoja na Enlili, mungu wa hewa na anga, na Enki. Anu alionekana kuwa baba na mfalme wa kwanza wa miungu. Anu imeunganishwa na hekalu la E Anae la Uruki, kibiblia Elchi, kusini mwa Babeli, na kuna sababu nzuri ya kuamini kuwa mahali hapa ni tovuti ya awali ya ibada ya Anu. Hekalu la Anu huko Uruki liliitwa E Ana, nyumba ya mbingu. Mbinguni Anu amevaa kiti chake cha enzi na sifa zote za uhuru, sherehe, trio, kichwa, wafanyakazi. Jeshi la Anu ni nyota na uwezo wake ulikubaliwa na mfalme kutoka kwa Anu. Anu alikuwa baba wa miungu, baba wa mbinguni, mfalme wa mbinguni. Siri ya magharibi sawa na Anu ilikuwa ni Mungu na inaonekana kuwa sawa na Dagoni, mungu wa Wafilisti na Wafoinike.
Astronomical ANU alikuwa ameshikamana na njia au njia ya ANU, eneo la anga lililingana na ikweta. Baadaye eneo hili linafafanuliwa kama nafasi mbili, tropical ya Kansa ya kaskazini na Atlantic Kohozola katika kanda ya kusini. Mojawapo inaweza kuwa Sanu katika zeniti. Hii ni HMG, chaneli bora kabisa. Tulikuwa tukimwangazia Mungu ANU ambaye inatajwa kuwa yeye ndiyo chanzo cha mwanadamu kuwepo hapa duniani. Je, ni kweli? Basi endelea kufuatilia HMG katika makala hizi na zijazo. Hii ni HMG, Back to Africa Movement. Harakati zinaendelea. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.